TV, sisi ni sisi.
Je suis ici. I'm here. Ndo maana nasema Selva to us.
Selva to us. Selva to us. Selva to us.
Je suis partout dans le monde. Viens chez nous. C'est vous le leader. Ndo maana nasema Selva to us.
Selva to us. Selva to us. Selva to us. Bombastic ni vipi? Ni aje? Natumai kwamba uko poa hapo ulipo. Niko na Profesa Makuga. Yeah, Profesa Makuga mimi namjua kama hivyo, lakini mengine zaidi utakwenda kujua kutoka kwake. Hapa ni Moz Public TV. Mimi ni mtu na nusu. Kama unanijua jifanye unijui ili tuende sawa. Ni aje?
Shwari kaka.
Kama kawa.
Amani.
Hivi nikupe salamu gani ambayo ni kama ya heshima? Angalia kamera.
Niambie mambo afu nitataka poa.
Mambo vipi?
Poa.
Okay, watu wanaotazama wanataka kujua majina yako.
Naitwa Omari ya Richard, lakini nimetambulika sana siku za usoni hapa kwa jina la Profesa Makuga.
Okay. Profesa Makuga.
Yeah.
Okay, historia yako fupi kuhusu mambo ya kuigiza iko vipi? Ulianza kuigiza mwaka gani na nini ambacho kilikuvutia kwenye kuigiza, vitu kama hizo?
Mimi nimeanza kuigiza miaka mingi sana.
Okay.
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka wa 2006 nilipokuwa shule ya msingi, ndipo nilipoanza kufundishwa masuala haya. Nilikuwa nafanya mashairi mbalimbali na kuimba.
Okay.
Basi baada ya hapo nilipenda sana kazi hii hapa na nikajiona kwamba nina kipaji au nina kitu ndani yangu. So kwanza pale niliendelea na hadi sasa hivi bado napenda sana kazi hii.
Okay, na ilikuwa ni uko kwenye age gani, uko kwenye umri gani?
Mwaka 2006 nilikuwa na miaka 13.
Okay. Nini ambacho kilikuinspire kwenye kuigiza ukasema bwana, ngoja na mimi nianze hizi kazi?
Ya, nilipenda sana hasa wasanii wakubwa waliotangulia.
Okay.
Ya, na nilikuwa nikiangalia performance zao na hata movie zao mbalimbali, kiukweli zilinivutia sana.
Okay.
Nikataka na mimi niwe kama wao hata kama sijafikia.
Okay, unajua kuna watu wanasema kwamba mimi nilimuona msanii fulani akawa ameniinspire nikasema kwamba naweza nikafanya kama yule msanii. Wewe msanii gani ambaye alikuvutia kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania nilivutiwa sana na mwalimu wangu hayati Steven Charles Kanumba
Okay. Ndo alikuvutia sana.
zaidi na zaidi.
Okay, sawa. Sasa hivi upo katika hatua gani ya kazi ya filamu unayofanya?
Sasa hivi ni kama nimepiga hatua kwa sababu nishafanya kazi takriban zaidi ya 30.
Okay. 30.
Yes, lakini bado naendelea na niseme bado najitafuta kwa sababu changamoto za mazingira na hata fursa sijazipata, lakini bado najitafuta.
Okay.
Kwa niseme kwamba nipo kwenye hatua fulani ambayo ni njiani kabisa, maana kabla nilikuwa sijaingia njiani, nilikuwa kwenye vichaka, lakini sasa hivi ni kama ninaanza kuiona njia na ndo nielekea kabisa, naitafuta.
Okay, nini ambacho wakati unafanya kazi, wakati upo kazini, unaona kama ni changamoto kubwa inaweza ika interrupt kazi yako kwa kustopisha, kushindwa kuendelea kwenda mbele?
Mimi sioni, labda changamoto tu ni maradhi na kifo, maana hivyo ndio vikwazo vikubwa sana, lakini kwa changamoto zingine mimi sioni.
Okay.
Ya, sioni.
Kwa nilivyokuona ina maana nikisema Yekoni, nikisema The Best Mauzo, nikisema na makundi mengine mengi ya miaka ya 2006 mpaka 2009 plus 2012, 13, unayajua. Kati ya makundi ni kundi gani ambalo ulianzia wewe kufanya hii kazi ya kuigiza?
Ya, kwa hapa kambini kwenye makundi nilianza kwenye kundi la shule ambayo ilikuwa inaitwa OGM.
Okay. Okay.
Ilikuwa na maana ya OGA ilikuwa ni maana yake ni Organisation des Jeunes Intellectuels de l'Amitié.
Okay.
Nilikuwa nasomea shule ya sekondari ya Amitié. Baada ya pale nilitoka nikaenda kwenye kundi ambalo ni The Best. Kwa tunafanya kazi zetu sana pale Wilak. Ya, baada ya hapo niliweza kutoka baada ya kuona mambo yaendi vizuri, nikajitafuta nikatengeneza kundi ambalo linaitwa Respect Family, ambako nilifanya kazi nyingi sana kwenye kundi hilo.
Okay. Respect Family.
Yes.
Kwa nilifanya kazi nyingi sana, na baada ya hapo nilisajiliwa kama msanii wa kulipwa na BM Production.
Okay.
Baada ya hapo tukashindana kulingana na miundombinu ya kazi, nikabidi nikae mwenyewe.
Now.
Yeah, after time nilipata management nyingine toka Australia, nikafanya nayo kazi, lakini ilikuwa ni ya kujitegemea, ambayo ni management binafsi.
Okay. Okay.
So baada ya hapo nilikaa kimya sana baada ya misiba na kupotelewa na ndugu wa karibu, ikanitoa kidogo kwenye mstari, nikapoteza management, nikawa nimekaa nyumbani.
Okay.
Ila hata hivyo nilikuwa nafanya kazi kwenye makundi mbalimbali, naenda huko nafanya mazoezi. Uzuri wa bahati leo kuna kundi ambalo linaitwa Poor Power ambao waliona kazi yangu na Poor Power Films Group.
Poor Power. Kundi linaitwaje? Ambayo ina maana gani kwa Kiswahili?
Ya, ni maana ndogo sana lakini yenye upana mkubwa, ikiwa na maana ya kwamba ni vijana maskini wenye nguvu.
Okay. Okay.
So ni kundi la vijana maskini wenye nguvu ndio ninashiriki nao sasa hivi, na hapo nafanya kazi kama director, lakini pia mimi ni msanii kawaida kwenye kundi hilo.
Sawa, na wewe ni legend tayari, umefanya kazi kubwa katika miaka ambayo imepita, umefanya na wasanii wakubwa. Unaweza ukaitofautisha vipi sanaa hii ambayo inafanyika miaka hii na ile ambayo mlifanya kipindi kile, kipindi chenu?
Kipindi kile ilikuwa ni sanaa nzuri, japokuwa kipindi hiki kuna maendeleo.
Okay.
Maana kipindi kile nidhamu ilikuwepo, watu walikuwa wanafanya kazi kwa kuchanga michango ya mfukoni, na mnafanya performance live, mnapeleka hadi shuka unayojifunika nyumbani, unapeleka ukumbini, unachanga viunga unga, sijui unaweka 200, ili mradi kwamba kazi yenu iende vizuri, na nidhamu ilikuwepo.
Okay. Well. Okay.
Ukilinganisha na leo, watu wote wana pesa ambao labda heshima hamna, hata uongozi hauheshimiwi, kwa sababu unakuta watu wamezidiana level za kiuwezo wa kipesa.
Okay.
Kwa changamoto hizo zinafanya sanaa yetu ishindwe kuendelea na irudi nyuma ukilinganisha na zamani.
Okay.
Yes.
Sawa, miaka yenu ile, nani ambaye ni msanii ambaye alikuwa on top, alikuwa anawasumbua ile mbaya sana? Na unamuona huyu jamaa vipi huyu, mbona kama anatuchanganya vichwa vyetu yani. Yaani kila mkikutana naye kwenye let's say performance wapi, unaona kama huyu mshikaji kabisa huyu. Hapana, ni anatusumbua sana.
Mimi naamini kwamba miaka hiyo tulikuwa na ushindani wa makundi.
Okay.
Hapa kuwepo sana ushindani wa wasanii ukilinganisha na miaka hii. Zamani yalikuwa ni makundi. Kundi hili na kundi hili wanapambana kutafuta kundi lipi bora. Haikuwa na uwezo sana zamani kulinganisha kwamba tumtoe msanii ambaye atibua kwenye kundi au ndio mbeba kundi ukilinganisha na leo. Kwa labda ungeniuliza kundi gani, kwa sababu nikienda kujibu kwenye sanaa hasa kwa msanii binafsi nitashindwa.
Well, tusimamie hapo hapo kwenye kundi.
Ya, mimi nilikubali sana kundi la Yekon.
Yekon.
Mimi nilikuwa the best, lakini nilikubali Yekon kwa sababu walikuwa wanajitahidi sana kulingana na kazi zao. Ya, nilikubali sana kipindi hiko nikilinganisha na kundi langu la The Best ambalo nilikuwepo, japokuwa kulikuwepo wasanii wazuri, waandaaji wazuri, lakini Yekon ilikuwa ni kocha sana.
Na sasa hivi unafanya kazi katika ulimwengu wa sasa ambao kuna kamera nyingi, kuna boom mic. Ukilinganisha na kipindi chenu, boom mic, reflectors na mambo mengine hayakuwepo. Hawa wasanii wa kisasa una nini ambacho unaweza ukawashauri, na nani ambaye unamuona yuko katika ule mstari ambao tunaweza tukasema yuko katika best artist?
Kwa sasa hivi nikiangalia kiukweli wasanii wengi ni wazuri.
Okay.
Ya, kwa sasa hivi kwenye sanaa yetu hii ya drone, reflector, camera, stand, vitu ambavyo labda kiukweli hatukuwa tunaviona.
Yeah.
Ya, naweza nikasema wapo wasanii wengi wazuri, maana vipaji ni vingi, lakini siwezi kutaja jina.
Well. Okay.
Ya, maana wengi ni wazuri.
Okay.
Hapa namuona Mr. Pito, Mr.
Okay.
Stafa, ya namuona Makuga, namuona Steve Makuga na wengine wengi, lakini
Well. Makuga, Makuga si wewe kabisa.
mimi ndio Makuga, Professor Makuga ndo mimi.
Okay, tusimamie kwenye Makuga. Story ya Makuga ilikuwa vipi kwanza mkakutana, akakutafuta, ulikuwa katika moment gani? Akaja akakutafuta akasema bwana, nahitaji uje ufanye movie yangu, na kwenye movie yangu una stand kwenye cast hapa. Ilikuwa katika moment gani na ulikuwa wapi?
Ni jambo tuliliandaa kitambo. Japokuwa tu management zilikuwa zinasumbua na unajua kazi tofauti.
Well.
Aliniona tulipiga naye kazi ambayo inaitwa Muujiza ambayo tulishirikiana sana na Mr.
Okay.
Jackson na dada sijui nani yule, jina limetoka. So tukaona kwamba tutengeneze kitu, tukapotezana muda mrefu sana, na hivyo mimi pia nilikuwa naandaa kazi yangu ambayo inaitwa kwa jina la Usinihukumu Kisa Token, ambayo tulicheza na Mr. Jackson pia, Respect Family, yes.
Hapo ilikuwa ni Respect Family hapo. Okay.
So baada ya hapo tulipotezana. Tulivyokuja kuwekana machoni, akawa na shauku kwamba no, hatuwezi kuishia pale, tutoe kitu. Basi akanialika tukaa kujaza pengo la story yake ambayo ndio hiyo ambayo inaitwa kwa jina la Professor Makuga. Kwa hiyo nilisimama mle kama professor, na kweli at least ya comment za watu zinaweza zikani comment, lakini mimi binafsi nilihisi kama nilitendea haki kile ambacho director aliniambia.
Well, ile cast ambayo ulisimamia kama Profesa Makuga alikuwa ni mtu ambaye haeleweki, ana miujiza, mara kuna mazingaombo, pesa zinapotea na vitu kama hivyo. Ile wewe haikukusumbua wakati uko location? Tunataka tujue changamoto ambazo ulipata wakati mnashoot ile movie ya Profesa Makuga.
Haikuweko changamoto yoyote, ila tu vipo vipindi ambavyo labda watu walikuwa wanashindwa kuelewa, hasa ukiangalia gharama za movie zilikuwa kidogo zimecheza.
Well, Okay.
So ukiangalia gharama ndio zilikuwa zinatuyumbisha sana, lakini kulingana na cast au scene ambayo unapewa, kiukweli hakuna changamoto yote nilikutana nayo, kwa sababu nilipenda sana kwanza, kwa sababu kwenye sanaa penda unachoambiwa, penda scene, penda unacheza naye, jipende mwenyewe.
Okay.
So mimi nilipenda vyote, nikaona nimetendea haki, isipokuwa gharama ilitaka kukwamisha kazi.
Okay. Kutokana na mlivyocheza ile movie, ni mafunzo gani ambayo mliona mnafikisha kwa watu kutokana na Profesa Makuga?
Sio vizuri kulipa ubaya kwa ubaya, kwa sababu profesa alikuwa na roho mbaya sana, maana alikuwa ni mtu anaishi kwa visasi, hali ambayo kwa kweli sio vizuri kwenye jamii kuishi kwa visasi.
Okay. Well. Okay.
Yaliyotokea miaka ya 60 huko tunaishi nayo hadi leo, jambo ambalo sio nzuri kwenye jamii.
Sawa.
Hiyo ndio somo tunataka tuambie watu ili wajifunze kupitia hilo.
Kuna ile Silver to Us, ile Silver to Us, ile ilitengenezwa na nani? Ungekaa vizuri kwenye kamera wakuone.
Ile Server to Us, ile kitu ilitengenezwa ikitoka mbali sana. Ya ile sio ya nchi hii, ile ilitoka Nigeria kabisa.
Ilitoka wapi? Kwa mlikopi na kupesti kutoka kwenye.
Hatujakopi, yani tumezama kwenye misitu ya Nigeria. Mizimu ya Nigeria ikatusaidia idea, tukapata Server to Us. Na ndio maana ukiangalia mle mnasema mimi ndiye Makuga. Ina maana yale masauti yale yalikuwa kutoka Nigeria kabisa, kwenye misitu ya Nigeria.
Okay.
So hatujakopi wala kupesti.
Kwa hapo umetuchanganya kidogo. So, zile sauti zilikuwa zinatoka Nigeria katika mfumo gani?
Ni baada ya kusafiri kwenda Nigeria kulingana na gharama na kuweza kurudi, tukaleta vitu kama hivyo.
Okay.
Tulikutana na wasanii wakubwa kule ambao walitusaidia idea mbalimbali na tukapata somo kama hilo, ikabidi tuweke ile Server to Us mle, ikiwa na maana kwamba tusaidie, tukimwomba Makuga mzee atusaidie.
Okay.
Yes.
Sawa. Ni sasa hivi kuna mambo mengi yanaendelea. Sasa ukiangalia sanaa ya kwetu hii hapa, nini ambacho unaweza ukashauri kwa ajili ya kuhakikisha tunaondoka tunakwenda mbali international?
Kwanza ushirikiano, lakini pia support mbalimbali.
Okay. Okay.
Tukiwa na upendo, tukielewa na tukiipenda sanaa, kiukweli tunafika mbali. Licha kwamba changamoto na vikwazo mbalimbali, lakini kwanza jipende, penda sanaa, utafika mbali.
Swali la uzushi, moto na maji, unapenda nini?
Bwana wewe, moto na maji navipenda vyote.
Okay.
Ya, mimi napenda kunywa maji sana, lakini pia napenda kukota moto sana.
Vyote unavipenda.
Napenda vyote.
Chagua kimoja.
Hapo mimi labda nijichague mwenyewe, kwa sababu mimi nikijiangalia nina moto hapa ndani yangu na maji pia ninayo.
Una moto. Okay.
Yeah.
Asante sana. Hii hapa ni Moz Public TV. Nilikuwa na Profesa Makuga. Huyu hapa ni Profesa Makuga. Kama hujafuatilia Profesa Makuga, sasa hivi iko YouTube na inafanya vizuri, inachafua hali ya hewa ile kinoma noma. Mimi ni mtu na nusu, kama unanijua, hata kama tukikutana sehemu jifanye unijui. Hivyo ndo wanavyoishi magoti wote ambao unawajua. Nyuma ya kamera ni hashtag nene, kijana fulani hivi. Anaitwa nani tena?
Anaitwa Shadow Man.
Shadowman kwenye kamera ndo amehakikisha tunang'aa kama hivi ambavyo tuko.
Prokoto.
Subscribe mara nyingi ili usikose uhondo kutoka Moz Public TV. Moz Public TV, sisi ni sisi.